KASI Media. Wow.
Nchini Katari wameamua kuweka kumbukumbu ya Messi. Tunavyojua Lionel Messi ameweza kuondoka na ubingwa wa kombe la dunia. Basi nchini Katari wameamua kuweka chumba kile cha Lionel Messi kuwa kama kumbukumbu ya kwamba ni mchezaji ambaye ameweza kutimiza mataji yake yote hapa duniani na ni mchezaji ambaye ameweza kuweka historia kubwa. Kwa hiyo kile chumba chake kinageuzwa kuwa sehemu ya kumbukumbu kama kumbukumbu katika nchi ya Katari, kwamba watu watakapokuwa wakifika pale wakitaka kutalii kupita katika chumba ambacho mchezaji Lionel Messi ameweza kulala au aliweza kufikia pamoja na timu yake, itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu katika historia ya nchini Katari pale. Na tunaweza kujua bana, inavyosemekana kwamba chumba ambacho alichukua kilala Lionel Messi alikuwa analala pia na mchezaji Aguero, ambaye tunaweza kujua Aguero aliweza kustaafu mpira kutokana na matatizo yake ambaye anaweza kumsumbua kiafya. Kwa hiyo alimlazimu yeye kustaafu mpira ili mradi kwamba aweze kustahimili katika hali yake au katika afya yake, asiendelee kupata madhara kabisa, madhara mengine makubwa. Na kihivyo historia imeenda kuandikwa sasa nchini Qatar kwamba Lionel Messi itabaki historia yake na kumbukumbu yake katika akili za watu na katika mindset ya historia nzima ya nchini Qatar. Kwa hiyo tutegemee kuona mambo makubwa ambayo atakaweza kuyafanya katika historia hiyo na katika chumba hicho. Kwa hiyo kwa maana yake kwamba wataweka, kuna design nyingi wataweza kuziweka na kubaki historia kubwa. Tunajua nchini Qatar hawana jambo dogo, hawawezi kuacha kitu kikaisha hivyo hivyo bila kuwa na historia ambayo itaweza kuwa imebaki ya maana na yenye kueleweka. Usisahau kusubscribe na kulike, dondesha comment yako, tutapita nayo kibabe kabisa. Yep.